Ni siku ya mwisho kabisa katika mwezi Julai mwaka huu wa 2023, tukimaanisha ni Jumatatu ya Julai 31. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari AzamNews. Mimi ni Barwan Muhuza, mwenzangu ni Messi Mbaya, na kwenye lugha ya alama tutaongozwa na Claudia Mwakatobe. Tunaanza na muktasari.
Una haki ya kukutana, una haki ya kuongea, lakini una wajibu wa kuheshimu haki za mwingine.
Hatukatai mseme yale mnayotaka kusema, lakini semeni kiungwana.
Wanaharakati na Chama cha Mapinduzi CCM wasisitiza siasa za kistaarabu katika kujenga hoja za kuikosoa serikali.
Gundua kwamba haya mafuta yalifika jana na yamekaa muda mrefu kituoni.
Doria yaanza kuwasaka wanaoficha mafuta ya petroli na dizeli.
Yaani kipindi tunamwambia shikeni hapo alikuwa anashika, afu unawaendea wengine unakuta washaenda na maji.
Watu 13 wahofiwa kufa maji ziwa Victoria huko mkoani Mara.
Na Ufaransa yatuhumiwa kupanga njama za kumkomboa rais wa Niger aliyepinduliwa wiki iliyopita. Tunakukumbusha kuendelea kupata vipindi vyetu na taarifa zetu nyingine za habari ukiwa na application bora kabisa ya Azam Max. Hii utaipata kwa kudownload kwenye Google Play Store au App Store. Lakini tufuatilie kwenye kurasa zetu rasmi kabisa kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Tunapatikana at AzamTVTZ na at UTVTZ. Endelea kutunza vyanzo vya maji kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kile kijacho. Hii ni kauli mbiu yetu wakati tunatimiza miaka 10 ya Azam TV. Daima damdam, tunakuambia mito ni maisha yetu.
Tunaanza na taarifa ambayo ni ya hoja ya lugha zinazotumika kuwasilisha ajenda katika majukwaa ya mikutano ya vyama vya siasa inayoendelea hapa nchini. Imekuwa miongoni mwa masuala yaliyoibua baadhi ya viongozi wastaafu wa Chama cha Mapinduzi na kueleza kutoridhishwa kwao kwa kutumiwa uhuru huo ulioruhusiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikutano yao, wakidai wanavunja makubaliano walioafikiana katika maridhiano. Hayo yamesemwa kwa nyakati tofauti na makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara Abdurrahman Kinana na waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, huku makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akidai kuwa ukosoaji unaofanyika hivi sasa katika mikutano yao inayoendelea ndiyo kazi ya chama cha siasa.
Januari 3 mwaka huu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikutana na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa ukumbi wa mikutano Ikulu jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa ajenda za mkutano huo uliohudhuriwa na wenye viti, makamu wenye viti pamoja na makatibu wakuu wa vyama vya siasa ni kuondoa zuio la vyama vya siasa la kufanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kukutana na wanachama wao pamoja na wananchi. Lakini pamoja na tangazo hilo la kuondoa zuio la mikutano hiyo ya siasa, Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa angalizo la kufanya mikutano hiyo.
Tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu.
Imepita miezi takribani 7 sasa tangu kuondolewa kwa zuio hilo, huku ikidaiwa baadhi ya vyama vya siasa kutumia uhuru huo tofauti na walivyokubaliana.
Sasa mimi nataka niwasihi wenzangu ambao tunazungumza nao, hatukatai mtoe hoja, hatukatai mseme yale mnayotaka kusema, lakini semeni kiungwana, zungumzeni kwa busara, jengeni hoja.
Upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao wana maoni gani?
Mlichofanya hamjatupa chochote ambacho sheria za Tanzania zinasema sio halali yetu. Sheria za Tanzania zinasema ni halali kwa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Hamkutupa fadhila. Na kazi ya mikutano ya hadhara ni kueleza wananchi ubovu wa serikali iliyoko madarakani na chama kilichoko madarakani. Ndiyo kazi yetu.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda akiwa katika jukwaa la mafunzo kwa viongozi wa taasisi na mashirika ya umma kwenye shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere iliyopo kwa Mfipa Kibaha Pwani, amezungumzia hoja ya matumizi ya lugha katika ukosoaji.
Siri yake nini? Siri yake kubwa ni kuona ni namna gani mtaendelea kuwa Tanzania licha ya tofauti zenu za itikadi, tofauti zenu za dini, tofauti zenu za makabila, tofauti zenu za rangi, etc. Lakini bado ni Watanzania. Tukiachana hapo, we are in trouble.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Wakili Anna Henga ametoa maoni yake kuhusiana na hilo.
Kwanza mimi ninafurahi sana kwa mikutano kuwepo, kwa sababu ni swala ambalo tumelipigania kwa miaka 6 takribani, kwa jamani, mikutano iwepo, mikutano iwepo, kwa sababu unapoongelea haki za binadamu, masuala ya demokrasia, masuala ya ushiriki wa wananchi, wanashiriki kwa njia ya mikutano. Kwa hiyo kuwepo kwa mikutano safi kabisa. Lakini pia nipongeze ambao wanatumia hii haki ya kukutana, ya kushiriki kwenye mikutano kuweza kutoa maoni yao. Lakini cha tatu sasa, haki huwa inaenda na wajibu. Una haki ya kukutana, una haki ya kuongea, lakini una wajibu wa kuheshimu haki za mwingine. Sasa mijadala ninavyoiona mimi, ninaona kama mtu anagusa utu wa mtu. Badala kuangalia swala lililoko mbele yake, anaangalia yule aliyeko mbele yake. Yaani tunakuwa hatuongei kwa hoja, bali tunaongea kwa kuwajadili watu. Mfano mimi labda ninasema, nitoe mfano huu wa bandari. Kwamba mkataba ule jamani una changamoto, mkataba hauna muda wa kuisha, mkataba hauna gharama, nani anafaidi nini. Unaona hapo nimejadili mkataba. Lakini nitakaposema wewe mtangazaji nguo yako ni mbaya, kwanza akili yako sio nzuri, kwanza ulisoma shule ukapata 0, mimi nilipata 1, sio mkataba huu.
Vyama vya siasa vinaendelea kufanya mikutano yake hadhara katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwafikia wanachama wao na kuwaeleza ajenda mbalimbali, huku wakijiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka 2024. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Na kuliangalia suala hili kwa undani tumemwalika hapa Ave Maria Semakafu, yeye ni mratibu wa taifa wa taasisi ya wanawake na uongozi Ulingo. Mama yangu, hili jambo umelisikia vizuri, umefuatilia habari vizuri na umefuatilia hiyo mikutano na masakata haya tangu yameanza. Ni nini msimamo wako? Uko unasimama wapi kwenye lalamiko hili kwamba lugha si nzuri, kashfa, matusi na vitu vingine?
Yeah. Asante sana kwa huu mwaliko wa siku ya leo na hasa kuja kujadili hii mada ambayo ni msingi mkuu ambao unatoa tafsiri ya ushiriki wa wanawake katika siasa, kwa sababu mazingira yakiwa sio rafiki, wanawake wataendelea kukaa chini. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukipigania kama Ulingo, tunapigania mazingira sawa, mazingira salama, mazingira yenye kulinda utu. Ni bahati mbaya sana tulipoanza siasa za vyama vingi, kuna dhana potofu imeshuka kwamba ushindani wa hoja, badala ya kushindania hoja tunashindana kwa matusi. Sasa hili ndio tatizo ambalo limekuja. Kwa hiyo vijana wetu wa rika fulani wamekuwa wakijua kwamba ili aonekane anapiga siasa ni kutukana. Sasa hilo ni tatizo ambalo lilipelekea mpaka hata ile haki ya kikatiba ya Watanzania ya kukutana na kufanya mikutano ya hadhara ilisimamishwa, manake ilishakuwa kama ni kichwa cha mwenda wazimu, hatueleweki tunakwenda au tunarudi. Sasa baada ya kuja kukaa na kutafakari ni haki ya msingi, wenyewe watu wa vyama vya siasa walipendekeza ziwekwe kanuni zitakazolinda. Maana yake haya matusi yanayoongelewa kwenye majukwaa tunawaharibu hao watoto wetu ambao ndio wakishafikisha miaka 18 na wenyewe ni wanasiasa. Sasa anakaa pale anamtazama, Dr. Semakafu ndio, kumbe ndio maana amekuwa maarufu ni kwa ajili ya kutukana. Kwa hiyo na yeye anaanza kujitengenezea akili ya kutukana. Hilo ni tatizo. Pili, sasa hivi tuna mijadala ya kitaifa. Kitu kikubwa tunachosema, mjadala ukiwa tunaongelea mfano huo waliousema ni bandari. Kipengele namba 24 kina tatizo. Tunategemea mtu atakayejibu ajibu kukifafanua kile kipengele namba 24 kwamba sio tatizo. Bahati mbaya sasa inakuja baada ya hapo ndio kuanza kutukanana na kila kitu.
Sawa. Wanaolalamika Chama cha Mapinduzi na baadhi ya viongozi wastaafu wa serikali wanasema wana lugha si nzuri. Wanaolalamikiwa wanasema hizi ndio siasa za majukwani.
Mimi labda naomba niseme, bahati mbaya wanasema ukikutana na kichaa, naomba nitumie ingawa sio lugha, ukikutana na kichaa ukaanza kupigizana naye kelele, watu watashindwa kuelewa nani ni nani. Ni bahati mbaya kweli zilianza lugha za maudhi, watu wana akili za matope, watu ni... Sasa na huku majibu yanayotoka yanakuja kwa wale wengine wasiokuwa na weledi, nao majibu yao ni hayo hayo ya watu wasiokuwa na. Sasa kiasi cho kwamba imekuwa ni vurugu, imekuwa ni vurugu ambayo haieleweki. Sasa tunasema badala ya kukaa na kujadili hoja, tunakaa kila mtu anakuwa ni bingwa wa maneno. Kuna neno la msingi limesemwa ambalo mimi nimelipenda. Mheshimiwa Rais alitoka baada ya kuona ili vurugu akasema, jamani wote kuna hoja. Wakati anamwapisha, nadhani anaapisha tume ya mipango na waziri, akasema tunaomba hawa wenye mawazo tofauti muwaite tukae tujadili. Lile ni neno, yani ukizichukulia zile 4R alizozisema zake ndio kitu unamwona mwenzako na mawazo mbadala, usimwite kibaraka, usimwite ni mwite, mkae muelewane, mjue mtakwenda vipi.
Sawa. Kwani Mama Semakafu, wewe unaona tatizo ni nini? Hisia zako zinakutuma kwenye nini? Shida iko wapi?
Shida ya kwanza ni kama tulivyoongea, kuna tatizo hapa ambalo ni jinsi gani ya kushughulikia hoja. Hoja imekaa mezani, tuijadili vipi? Na pili, mmoja anaona kwamba likiulizwa swali mwingine hana haki ya kuuliza. Hilo nalo lipo, kwa sababu unakuta kuna mara ya kwanza walianza vizuri tu, jamani, huu mkataba una tatizo. Kwenye kujibu kukawa na kigugumizi. Sasa kupata kile kigugumizi kikawakuta wenye kujua kuongea, wakaanza sasa kuongea lugha za maudhi, lugha zisizokuwa na staa. Sasa imekuwa ni vurumai kiasi cho kwamba sasa hivi mtu unashindwa uelewe uende vipi. Kwa hiyo busara iliyokuwepo, mimi nadhani tungerudi kwa pale pale ambapo rais alisema tukae, wale wenye mawazo na mawazo wakae mezani. Lakini tatizo lililopo, mimi sio mwanasheria lakini bingwa wa kujibia hoja za kisheria. Sasa hilo ndio tatizo kubwa limekuja. Tuwaachie wale wenye fani yao waweze, lakini hali iliyofikia sasa hivi tumevunja heshima ya taifa letu.
Nakushukuru. Asante sana. Ni Ave Maria Semakafu, mratibu wa taifa wa taasisi ya wanawake na uongozi Ulingo.
Naam, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye, amewataka wahariri wa vyombo vya habari kuwa daraja la kufikisha maudhui bora yanayojenga jamii yenye amani na upendo ili kuepusha mijadala inayoligawa taifa. Waziri Nape ameyasema hayo Dar es Salaam wakati akifungua mafunzo ya siku 15 ya muda mfupi kwa wahariri wa vyombo vya habari ili kujadili dhana ya usalama tangu uhuru hadi sasa.
Ni siku ya kwanza ya mafunzo kwa wahariri wa habari ambayo yanatolewa na Chuo cha Taifa cha Ulinzi, lengo ikiwa ni kujadili nafasi ya vyombo vya habari katika kuimarisha usalama na kukuza umoja wa kitaifa.
Tunao wajibu wa kuendelea kufichua maovu kama nilivyosema, huku tukihakikisha taifa letu linaendelea kuwa kitu kimoja. Lakini pia kwa kupitia kwenu mna uwezo wa kupinga chuki na uchochezi wa vurugu katika jamii kwa kuchapisha taarifa na maoni ambayo yanasisitiza umuhimu wa kuheshimu tofauti za kijamii, kisiasa, kidini na hata kitamaduni. Na hivyo ninyi mnaweza kuwa sauti ya busara, sauti ya busara na kusaidia kuzuia migogoro na kuimarisha amani katika jamii na taifa letu.
Katika kozi hii mtafundishwa mambo mengi ikiwemo dhana ya usalama wa taifa, maslahi ya taifa na namna ya kuyalinda, tunu za taifa na namna ya kuzienzi.
Mawasiliano yanapokuwa rahisi kati ya vyombo hivi, kuna kuwepo urahisi katika kupata habari na kuifikishia jamii habari ambazo zitakuwa na maslahi mapana kwa ajili ya kujenga utangamano ambao utahifadhi umoja, udugu na mshikamano wa Watanzania.
Kukamilika kwa mafunzo haya kutaongeza uelewa mpana na fikra chanya kwa wahariri wa habari katika kuandaa maudhui bora yenye maslahi kwa taifa. Rebecca Mbembela, Azamnews, Dar es Salaam.
Watu 13 wa kanisa la KTMK kijiji cha Ichigondo wilayani Bunda mkoa wa Mara wanahofiwa kufa maji baada ya mitumbwi waliokuwa wamepanda kudaiwa kuzama ndani ya ziwa Victoria. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent Nano amesema tukio hilo limetokea Julai 30 majira ya saa 1 usiku likihusisha watu 28 ambapo kati yao 14 wameokolewa na mwili wa mtoto mchanga ukiopolewa huku wengine 13 wakiendelea kutafutwa.
Na ilisadikika ilikuwa ni mitumbwi miwili iliyokuwa na watu 28, lakini majira ya jana jitihada za wananchi walijitahidi kuweza kuokoa watu 14 na wakiwa hai. Lakini katika maokozi hayo kulikuwa na kifo cha mtoto mmoja mwenye anayesadikika kuwa na umri wa mwaka mmoja, jina Junior Damian. Kwa hiyo ikafika idadi ya watu 15 pamoja na majeruhi ambayo ni kifo. Lakini kwa sasa inasadikika kuna watu 13 ambao wako majini. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wavuvi na vyombo vingine tunafanya jitihada za kufanya maokozi.
Tulipata zoruba huko majini. Tulitoka hapa salama, tulipofika katikati ya maji tukapigwa na wimbi kubwa. Tulipigwa na mawimbi mawili. Naona. Wimbi la kwanza lilipiga likajaza maji kwenye mtumbwi. Wimbi la pili nalo likapiga likajaza maji. Tukaanza kuyatoa yale maji. Tulipoyatoa akatuzidi. Tukawaambia hao jamaa wetu ambao wenyewe walikuwa nyuma. Tukawaambia njooni mwachukue watu wengine ili sisi tuogelee tubalance huu mtumbwi. Hao jamaa na wenyewe wakaja wakawachukua watu wengine. Kwa hiyo kwenye pukushani za kuwachukua wale watu walikuwa maana walikuwa wenyewe walikuwa wanapigania roho zao. Wakaenda ghafla kwenye ule mtumbwi na ule mtumbwi kazama. Unaona, na sisi tukazama. Kwa hiyo tukazama mitumbwi miwili yote.
Zimamoto na Uokozi, Jeshi la Zimamoto na Uokozi kutoka mkoa wa Mara wamejitahidi kupambana kutafuta watu, lakini kwa maelezo ambayo nimepata kutoka Jeshi la Zimamoto ni kwamba wataalamu wao walivyozama huko chini wakakuta huko chini pamejaa sana tope na inakuwa ni vigumu kuona huko chini. Saa hizi tumeagiza Marine Police kutoka Mwanza, wanatarajia wanaweza wakafika hapa kuongeza nguvu.
Ni Dr. Vincent Nano, mkuu wa wilaya ya Bunda. Milolongo mirefu ya vyombo vya usafiri imeshuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vinavyouza mafuta ya dizeli na petroli na kusababisha usumbufu kwa wamiliki wa vyombo hivyo vya usafiri. Mkoani Katavi, wamiliki wa vyombo hivyo wameiomba serikali kushughulikia suala hilo la upatikanaji wa mafuta ya dizeli na petroli baada ya kudaiwa kukosekana kwa huduma hiyo kwenye vituo vya mafuta ambako kumesababisha kusuasua kwa biashara ya usafirishaji mjini Mpanda mkoani Katavi. Zaidi na mwandishi wetu Mwanaidi Waziri.
Ni msululu wa pikipiki na bajaji uliodumu kwa siku tatu sasa, kilio kikubwa ikiwa ni kukosekana kwa mafuta ya dizeli na petroli.
Tunahangaika sana mkoa wa Katavi, sio kwamba tuna hela kununua mafuta foleni kila siku, wakifungua sheli masaa mawili wanafunga.
Mafuta sio kwamba hayapatikani, mafuta yanapatikana, lakini changamoto ni ya bei. Ni bora sasa serikali iangalie mafuta hayo ya bei ya juu, lakini yapatikane kwa wakati tuweze kukidhi mahitaji ya usafirishaji.
Juzi waziri wa nishati amezungumza kwamba idara au bandari au store ya mafuta inatosheleza. Sasa kama serikali inatuhakikishia store ya mafuta inatosheleza, na hali kama hii tunashindwa kuielewa serikali.
Lawama wakishushiwa wamiliki wa vituo vya mafuta kwamba wanayaficha na kusababisha msongamano wa vyombo vya usafiri katika maeneo ya vituo vya mafuta.
Mafuta kulikuwa kuna changamoto Dar es Salaam kwenye depot, namna ya upakiaji. Kwa hiyo huku sisi tuko mbali mno na Dar es Salaam kwenye depot ambazo zinakuja, upakiaji kule kuna foleni kubwa sana.
Uhaba wa mafuta huu sio tu kwa nchini. Tunasema kitu kinachohusiana na nishati, mfano mafuta ni mambo ya kimataifa. Kwa hata wale wauzaji wa mafuta ambao wako nchini pia na wenyewe kuna sehemu ambapo wanayapokea.
Kwa sasa bei elekezi ya mafuta ya dizeli na petroli imepungua kwa kiasi ikilinganishwa na bei ya hapo awali. Mwanaidi Waziri, Azamnews, Katavi.
Mkoani Tabora, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kanda ya Magharibi imefanikiwa kukamata malori matatu ya mafuta ya dizeli na petroli yaliyokuwa yamefichwa kwenye kituo kimoja cha mafuta cha GBP mjini Tabora, ikidaiwa kucheleweshwa kwa lengo la kutengeneza mazingira ya kupandisha bei ya mafuta hayo yaliyokuwa yanasafirishwa kutoka Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Katavi, Tabora na Shinyanga, ambayo kwa sasa inatajwa kuwa na upungufu mkubwa wa nishati hiyo. Juma Kapipi ana taarifa zaidi.
Ni takriban zaidi ya mwezi mmoja sasa kumekuwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa mafuta kwenye vituo hapa Tabora mjini, na hivyo kusababisha adha kubwa kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri.
Kwa sababu sheli zinauza kama ile njululu njululu, kwamba leo inafunguliwa sheli hii, kesho hii, kesho kutwa hii, yani sheli inafunguliwa moja moja, so zote kama ilivyokuwa. Kwa hiyo upatikanaji ni mgumu. Yaani hapo mimi nahisi watakuwa wanaficha, kwa sababu kama mafuta yanakuja na wanashusha tunaona, watakuwa wanaacha kuuza tu, kwamba mtu anaamua tu.
Kingine mafuta wanasema hawana, baadaye unaweza kukuta wamefungua wanauza kama dakika chache, baadaye wanafunga. Ukienda sheli zingine kule na kwenyewe wamefunga, unaweza kukuta Tabora nzima kuna sheli inauza moja tu.
Inatuumiza, muda mwingine hatupati mafuta kwa wakati. Kwa hiyo kazi yetu inakuwa ngumu ya kazi ya bodaboda. Muda mwingine wanauza, muda mwingine hawauzi, na hatuoni labda gari inakuja kushusha na mafuta yanakuwepo. Wanafikiri mafuta yanafichwa tu.
Baada ya kuiona adha hiyo, mamlaka ya EWURA kanda ya Magharibi wakaanza kufanya ufuatiliaji wa karibu na hatimaye leo wamefanikiwa kukamata malori matatu mali ya kampuni ya GBP.
Tumegundua kwamba haya mafuta yalifika jana na yamekaa muda mrefu kituoni zaidi ya masaa 24. Na hali kama hiyo inaleta wasiwasi kwamba kuna mchezo mchafu ambao unafanywa na wafanyabiashara kwa maana ya kuficha mafuta ili yasiwafikie wananchi kwa muda ambao unatakiwa. Lakini hapa tumekuta kwamba haya magari ambayo ni matatu na yalikuwa yamepakia diesel yote ya mafuta, magari matatu yamepakia diesel. Moja lina ukubwa wa linabeba lita 39,000, la pili linabeba 35,000 na la tatu na lenyewe linabeba 35,000. Na haya mafuta yalikuwa yanapelekwa kama nilivyosema mkoa wa Katavi ambao kuna uhaba mkubwa wa mafuta umeripotiwa, pamoja na mikoa pamoja na maeneo ya Nzega pamoja na Kahama.
Je, ni hatua zipi zitakazochukuliwa na EWURA baada ya kukamata?
Kulingana na sheria jinsi zilivyo za kwetu, anaweza akapewa adhabu ya kulipa faini au kifungo au vyote kwa pamoja, kulingana na jinsi tukavyokuwa tumechambua, tumefanya uchambuzi wa kosa, la ukubwa wa kosa ambalo limetendeka.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Wakati hayo yanajiri huko, waziri wa nishati January Makamba ametangaza kuchukua hatua za ziada kwa kufanya doria kusaka kampuni zinazodaiwa kuficha mafuta, huku akiwahakikishia watumiaji wa nishati hiyo kuwa hakuna uhaba wa mafuta, huku katibu mkuu wa chama cha wauzaji wa mafuta ya rejareja Tino Mmasi akiunga mkono hoja hiyo na kueleza kuwa changamoto zilizojitokeza ikiwemo mfumo wa matumizi ya dola katika manunuzi.
Keza ni kwamba kutokana na upatikanaji wa dola kuwa na changamoto, kwa hiyo umesababisha mfumo wa mafuta kupata short kidogo ya usambazaji katika usambazaji. Manake kama yule mtu ambaye anatakiwa kulipia mafuta akapata tatizo la kupata dola aweze kulipia mafuta, manake atachelewa kulipia yale mafuta ambayo yalitakiwa yaingie sokoni. Sasa uchelewaji ule ndio ambao umetusababisha hata unaona kuna changamoto ya mafuta baadhi ya maeneo. Na ukishatokea uchelewaji mahali popote kwenye masuala ya mafuta, ujue lazima kuna baadhi ya sehemu zitakosa usambazaji wa mafuta kama kawaida yake. Tulikuwa tunafanya vikao ya usiku na mchana kuhakikisha tunaweza kuondoa hiyo changamoto, na hatimaye tulifanikiwa kuweka utaratibu mzuri tu, na sasa hivi changamoto ya upatikanaji wa mafuta baadhi kwa baadhi haupo tena.
Changamoto za usambazaji wakati mwingine zinatokea kutokana na matarajio ya bei. Kwa hiyo watu wanarudi nyuma kidogo ili kuona kama katika siku mbili tatu zijazo bei ikipanda basi watauza mafuta ambayo wamenunua kwa bei nafuu. Kwa hiyo EWURA nadhani wametoa tangazo kuonya kuhusu hali hiyo, na nadhani wataanza kufanya doria katika hizi siku mbili tatu kuhakikisha kwamba mafuta yanafika vituoni, na tunategemea uaminifu wa wafanyabiashara katika kuhudumia watu ili kuhakikisha kwamba hilo halina tatizo.
Pale sisi huwa tunapata takwimu za kila siku yanapakiwa malori mangapi, lita ngapi. Kwa wastani nchi hii ni kati ya lita milioni 10 mpaka 11 ndo zinapakiwa kwenye malori kwenda mikoani. Mpaka jana wastani ulikuwa lita milioni 12. Maana yake ni kwamba ni juu ya wastani wa siku kwa siku. Kwa maana yake ni kwamba mafuta yanasafiri kutoka kwenye maghala. Labda njiani unakuta mtu anasema gari limeharibika ili lifike kwenye tarehe ambayo bei imepanda. Kwa hizo ni changamoto, lakini wahusika wanazishughulikia.
Ni Waziri wa Nishati January Makamba. Wakati huo huo, huko Zanzibar, serikali imeanza mipango ya kutafuta mzabuni wa kuwekeza katika maeneo mapya ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika visiwa hivyo, ambao utasaidia kukuza uchumi na kuondoa kadhia hiyo iliyopo kwa hivi sasa ya kupanda kwa bei ya mafuta. Akizungumzia hatua hiyo, waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi Suleiman Masud Makame amesema kuwa ufunguzi wa maeneo hayo umelenga kukuza sekta hiyo na kufungua fursa kwa wawekezaji kuomba maeneo hayo kupitia zabuni itakayotangazwa kabla ya kumalizika kwa mwaka huu wa 2023.
Ninatangaza rasmi kufungua maeneo mapya ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar. Ufunguzi huu unafungua awamu mpya ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia ambao una lengo la kukuza sekta hii kwa kufungua fursa kwa wawekezaji wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kuomba maeneo hayo kupitia zabuni ya kimataifa itayotangazwa kabla ya kumalizika mwaka 2023. Aidha, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inazikaribisha kampuni za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kuangalia data za Zanzibar na kuanza kupendekeza maeneo yanayowavutia zaidi katika kuwekeza kabla ya kuanza kwa zabuni hiyo.
Ni Suleiman Masud Makame, waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi Zanzibar. Uongozi wa kijeshi unaotawala nchini Niger hivi sasa umeituhumu Ufaransa kupanga njama za kumkomboa Rais Mohamed Bazoum aliyepinduliwa wiki iliyopita, ambapo kwa sasa amezuiwa ikulu ya Niamey. Madai hayo yameibuliwa wakati huu ambapo Umoja wa Ulaya, EU na Marekani nao wameungana na wanaoshinikiza majeshi yaliyofanya mapinduzi wairejeshe madarakani serikali ya kiraia, kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Ni maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa yakifanywa na baadhi ya wananchi wakipaza sauti zao kumlani mkoloni wao wa zamani Ufaransa. Mikusanyiko hii imefanywa nje ya ubalozi wa Ufaransa ili kufikisha ujumbe kuwa mapinduzi yaliyofanywa yanaungwa mkono na wananchi wanaoitaka Paris isiingilie mambo yao ya ndani.
Dans sa ligne de conduite.
Wakati wananchi wakiandamana, jeshi lililofanya mapinduzi limeibua tuhuma dhidi ya Ufaransa likidai nchi hiyo ina mpango wa kutumia nguvu za kijeshi kumchukua rais aliyepinduliwa. Ni madai yaliyotolewa kwa umma katika taarifa iliyosomwa kwenye televisheni ya taifa na Kanali Meja Amadou Abdramane akisema viongozi waliopinduliwa wameipa ruhusa Ufaransa kuvamia ikulu. Wakati akieleza kuwa mpango huo ni wa kumkomboa Rais Bazoum anayeshikiliwa ikulu, lakini zipo hisia kuwa huenda baada ya hapo akarejeshwa madarakani. Ufaransa haijajibu madai hayo, lakini waziri wake wa mambo ya nje amesisitiza kuwa inamtambua Rais Bazoum kuwa ndiye kiongozi halali na kwamba hatua pekee itakazozichukua ni za kuwalinda raia wake na maslahi yake. Wakati hayo yakiendelea, Rais Bazoum aliyepinduliwa ameonekana kwa mara ya kwanza katika picha zilizotolewa kwa umma, ikielezwa kuwa alitembelewa ikulu na Rais wa Chad Jenerali Mahamat Idriss Déby Jumapili hii. Tayari Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imetoa wiki moja kwa viongozi wapya wa kijeshi kuheshimu katiba kwa kuachia madaraka, ama vinginevyo watakabiliwa na vikwazo mbalimbali na pia kuondolewa kwenye uongozi kwa kutumia nguvu za kijeshi. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Unaendelea kufuatilia taarifa yetu hii ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza nikiwa na Messi Mbaya kwenye lugha ya alama, tunaongozwa na Claudia Mwakatobe. Tutarejea baada ya muda mfupi. Miongoni mwa habari nyingine ni pamoja na msajili wa hazina kuendelea kuyatolea macho mashirika yasiyo na tija, aipa heko TANESCO, na mahakama kutoa uamuzi mdogo mwezi Agosti, kumradhi, Agosti mosi kwenye kesi ya wakili Madeleka.
Karibu tuendelee na taarifa yetu ya habari Azam News. Msajili wa hazina Nehemia Mchechu amesema kuwa anaendelea kufuatilia mwenendo wa mashirika na taasisi za umma ambazo zinafanya vizuri ili aweze kuzirejeshea mamlaka yake kamili kama ilivyoweza kuliwezesha shirika la umeme TANESCO. Nehemia Mchechu ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati huu ambapo yupo katika mkakati wa kupitia upya mashirika yanayofanya vibaya ili kuyafuta au kuyaunganisha ili aweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Mwandishi wetu Upendo Michael amehudhuria mkutano huo ulioandaliwa na shirika la umeme Tanzania ambao unalenga kueleza mafanikio na mwelekeo mpya wa shirika.
Nishati ya umeme ni moja ya nyenzo muhimu kwa maendeleo ya jamii, ikiwemo huduma ya elimu, afya na sekta nyingine. Hili ndilo linaloumiza vichwa wataalamu kuja na mikakati mbalimbali ili kuwekeza zaidi katika sekta hiyo.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO ndilo ambalo limewakutanisha wadau mbalimbali hapa katika viwanja hivi vya Mlimani City jijini Dar es Salaam kwa ajili ya malengo makubwa mawili. Moja kati ya malengo hayo ni swala la kuzindua ripoti ya mwaka, lakini lengo lingine ni kuweka wazi vipaumbele vya miaka 10 ambayo ndiyo itakayotoa picha namna ambavyo shirika hilo litaendeshwa kwa miaka 10. Miongoni mwa vipaumbele ambavyo vimewekwa wazi ni swala la kuendelea kuwahudumia wateja, lakini kuendelea kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasumbua watu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Na waziri wa nishati January Makamba ndiye alikuwa mgeni rasmi katika eneo hili, ambapo amesema pamoja na kwamba TANESCO imepiga hatua kubwa, lakini bado kuna safari kubwa ya kuendelea kutatua changamoto hizo, huku akiendelea kusisitiza kwamba ili shirika hili lifanye kazi kwa ufanisi zaidi, liache kuhusishwa na siasa, jambo ambalo litawasaidia wao kufanya kazi bila bughudha.
Na kutatua matatizo ya wateja, lakini kuendelea kuinvest kwa watu wetu, na mwisho kuwa wabunifu na kuboresha infrastructure zetu.
Haya ni mambo serious sana ya kusimamia Julius Nyerere, gridi imara, umeme vitongojini na kadhalika. Ni mambo makubwa. Mimi nataka hawa mabwana wa TANESCO msiwaingize kwenye mambo yetu sisi ya politics. Siwazongezonge na siasa. Njooni kwetu sisi wanasiasa kwa wanasiasa. Sisi tunataka wafanyakazi wa TANESCO, board, management wafanye kazi kwa utulivu.
Hapa msajili wa hazina anajivunia mashirika yaliyo chini ya ofisi hiyo yanayofanya vizuri ikiwemo TANESCO, huku akitoa angalizo kwa mashirika mengine.
Kwa hiyo tunategemea ajira mtamalizana nazo huko. Tunategemea maslahi yenu mtamalizana nayo huko, lakini yawe vizuri kwa misingi mizuri. Na sisi tutakalofanya ni ku make sure kwamba vigezo tulivyokubaliana vya performance tunawabana. Sawa. Na hiyo pia itafanyika kwa taasisi nyingine ambazo aidha zina mikakati mizuri na zimejipanga vizuri kama ambavyo TANESCO ilivyo, na especially za kibiashara na zile za elimu ya juu, lakini tutaenda baadaye taasisi zote tuzipe uhuru ili ziweze kufanya mageuzi haya tunayoyahitaji kuyaona yakitokea.
Mijadala imekuwa mingi wakati mwingine juu ya shirika hilo ambalo lina miaka 60 sasa tangu kuanzishwa kwake katika utoaji wa huduma, ambapo shirika hili la umeme kwa sasa linazalisha umeme megawati 1900 unaotumiwa viwandani na majumbani. Matumaini ya wengi ni shirika hili kuwa mwanga wa Tanzania zaidi ya milioni 60. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imepanga Agosti mosi 2023 kuwa siku ya kutoa uamuzi mdogo kuhusiana na ombi la dhamana ya wakili wa kujitegemea Peter Madeleka anayekabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi nambari 40 ya mwaka 2020. Uamuzi huo unafuatia ombi lililotolewa na jopo la mawakili wanaomtetea mshtakiwa huyo ambaye alikamatwa na polisi Julai 17 mwaka huu akiwa katika eneo la kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha baada ya uamuzi uliotolewa na Jaji Aisha Bade wa Mahakama Kuu katika kesi ya kupinga makubaliano ya kukiri kosa, plea bargaining. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi aliyoko Arusha anatueleza zaidi.
Kesi hii ipo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Fadhil Mbelwa.
Upande wa jopo la mawakili wa utetezi ni mawakili watano wakiongozwa naye wakili Boniface Mwabukusi, na upande wa jamhuri jopo la mawakili watatu linaongozwa na wakili Upendo Shemkole. Hoja za awali za mawakili wa upande wa utetezi ni kwamba kwa kuwa upelelezi wa kesi hii bado haujakamilika na kesi hii makosa yake yana dhamana, basi mahakama itoe haki ya dhamana kwa mteja wao katika masharti nafuu ambayo mteja wao anaweza kuyafikia. Na katika hoja hiyo wakili Mwabukusi akaendelea kuiomba mahakama kwamba itoe haki kwa mteja wao kwa sababu ni mtu anayeaminika na uwezekano wa kufika kwake mahakamani ni rahisi. Ombi la dhamana dhidi ya wakili Peter Madeleka likapingwa vikali na mawakili wa upande wa jamhuri wakiongozwa naye wakili Upendo Shemkole, wakiomba mahakama kurejea uamuzi wa Julai 17 mwaka huu uliotolewa na jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha Aisha Bade, ambaye aliondoa zoezi zima la makubaliano ya plea bargaining yaliyofanyika mnamo April 27 mwaka 2021. Katika hoja hizo, mawakili wa upande wa jamhuri wakaendelea kuikumbusha mahakama kwamba mshtakiwa Peter Madeleka na mwenzake mmoja walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 10 ambayo miongoni mwao ni kosa la uhujumu uchumi na utakatishaji fedha ambalo halina dhamana. Wakili wa jamhuri Upendo Shemkole akatoa rai kwa mahakama kutupilia mbali ombi la upande wa utetezi la kumpatia dhamana wakili Peter Madeleka. Baada ya kusikiliza hoja ya pande zote mbili, hatimaye hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Fadhil Mbelo anayesikiliza kesi hii akaahirisha kesi hadi Agasti mosi mwaka huu kwa ajili ya kutoa uamuzi mdogo ikiwa wakili wa kujitegemea Peter Madeleka atapata dhamana ama la. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Na katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jatu Public Limited Peter Gasaya ameondoa nia yake ya kuomba kukiri kosa plea bargain kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Gasaya ambaye anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam ameeleza hayo mahakamani hapo wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Richard Kabate. Awali, wakili wa serikali Frank Michael alieleza mahakama kuwa kesi hiyo ipo katika hatua ya mshtakiwa kusubiri tarehe za vikao vya mchakato, mshtakiwa kukiri mashtaka yake, hivyo anaomba apangiwe tarehe nyingine. Kabla ya tarehe hiyo kupangwa, mshtakiwa Gasaya alinyoosha kidole na kueleza mahakama kuwa alienda kuonana na kiongozi wa mawakili wa serikali mahakamani hapo Hemed Halfan, ambaye alimueleza kuwa barua yake ya kuomba kukiri kosa haionekani.
Naam, unaendelea kufuatilia taarifa yetu ya habari. Aliyekuwa mwanazuoni na sheikh maarufu hapa nchini Maalim Basaleh amezikwa kwenye makaburi ya Kisutu mjini Dar es Salaam baada ya mwili wake kuswaliwa katika msikiti wa Mtoro. Marehemu amefariki dunia Jumapili katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akipatiwa matibabu. Alisumbuliwa na matatizo ya figo na saratani. Marehemu Sheikh Basaleh anakumbukwa kwa harakati zake za dini alizokuwa anafanya na kuunganisha waumini wa dini ya Kiislamu.
Alikuwa anafanya kazi nyingi sana. Alikuwa ni shekhe, lakini pia alikuwa ni mwalimu historically iko hivyo kwamba alikuwa ni shekhe kwa maana ya mafundisho ya dini, lakini amefundisha katika shule za serikali. Kwa hivyo amezalisha wataalamu wengi sana. Kwa hivyo msiba wa leo si unaupa uzito mkubwa sana kwamba mtu aliyetuondokea ni mtu muhimu sana, na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja na katika kusimamia masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hivyo kwetu sisi tunachukulia kama ni tukio zito katika ile hali ambayo iliyotokea kwa ujumla. Lakini kuna wakati alifanya mabadiliko, alifanya maandamano, aliongoza ambaye alikuwa yanazuia mabadiliko ya sheria ambayo ile sheria ilikuwa na utata kidogo katika masuala ya haki ya uhuru wa kuabudu, na hatimaye mahakama ilibadilisha ile sheria na ikamwachia Dibagula ambaye ndio alikuwa kielelezo katika kile tukio.
Ni mtu mwenye elimu kubwa na amesaidia watu wengi kuwafundisha na kuwasaidia watu wengi sana, na ni mtu wa watu.
Ndio maana unaona mpaka sasa hivi ni watu wengi sana waliokuwa hapa, na huko msikitini watu wamejaa sana, hawajatoka, lakini hapa watu wamejaa sana. Kama inshallah tutamwombea apumzike kwa salama inshallah.
Mafundisho yake kwa maana ya dawa zake, alikuwa ni mtu wa dawa nzuri na alikuwa mwanaharakati mzuri, alhamdulillah rabbil alamin. Japo sometime unajua vile mtu ukizungumza ile ukweli na uhakika ilivyo, unaweza kuwa unagusa maeneo ambayo hutakiwi kuyagusa. Sasa ukiyagusa hapo unaweza kuonekana unachokisema sicho, lakini kumbe ndio chenyewe. Na huyu bwana alikuwa ndio hivyo, alikuwa yuko amenyoka.
Ni Abdul Nur Juma Hamis, imamu wa msikiti wa Nur Magomeni. Mwili wa aliyekuwa mfanyakazi wa Azam Media kitengo cha huduma kwa wateja Elia Shayo, ambaye amefikwa na umauti ghafla akiwa nyumbani kwake, unatarajiwa kusafirishwa kwenda Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi baada ya kufikwa na umauti usiku wa kuamkia jana. Msemaji wa familia ambaye ni kaka wa marehemu Eli Shayo amesema kuwa sasa msiba upo Buza, Dar es Salaam alipokuwa akiishi.
Elia alikuwa ni mtu, sio mtu alikuwa ni mgonjwa, useme labda alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa, hapana. Elia alikuwa ni mtu alikuwa na afya yake nzuri tu, ila kuna kipindi alikuwa analalamika kichwa kinamuuma kwenye kati ya Alhamisi ile Ijumaa. Siku ile ya Jumamosi akawa ametoka kwenye shughuli zake, akaongea ongea hapo nyumbani hapa, akapiga piga story mpaka ule muda uliofikia wa kwenda kulala kwenye saa 3 saa 4 hivi, akaingia chumbani kwenda kulala.
Ndugu Elia alikuwa ni mchapakazi hodari sana. Moja kati ya kitu ambacho cha kujifunza na tutakikumbuka kwa Elia ni nidhamu yake pamoja na kujishusha. Hapa kwenye kujishusha Elia alifanikiwa sana. Maana yake katika utendaji wa kazi alikuwa ni msikivu na mwelewa, na ukizingatia kazi yetu ya huduma kwa wateja inahitaji usikivu sana.
Ni David Mambene, mfanyakazi wa Azam Media, alikuwa kiongozi wa marehemu. Hii ni Azam News.
Habari ya usiku, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, tukianzia kwa saa 3 usiku huu. Na kwa wakati usiku maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, kukiwa na mawingu kiasi pamoja na hali ya ubaridi, huku upepo wa bahari ya Hindi ukitarajiwa kuvuma kwa kasi na kufikia kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho hali ya mvua nyepesi inatarajiwa katika maeneo machache ya mikoa ya ukanda wote wa pwani, lakini vipindi virefu vya jua pia vinatarajiwa. Mvua nyepesi pia inatarajiwa katika maeneo machache ya mikoa nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na vipindi virefu vya jua, huku maeneo mengine yakisalia kuwa na hali ya ukavu. Na upepo wa bahari ya Hindi kwa kesho kwa pwani ya kusini ni kilomita 20 kwa saa kutokea kusini mashariki, pwani ya kaskazini kilomita 30 kwa saa pia ukitokea kusini mashariki, na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hali ya joto kwa kesho, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 32 katika mkoa wa Shinyanga pamoja na Tabora, na kufanya maeneo hayo kuwa na hali ya joto zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Lakini katika maeneo mengine viwango vya juu vya joto ni kati ya wastani wa nyuzi joto 22 mpaka nyuzi joto 30. Tukiangalia katika miji mbalimbali Afrika Mashariki, maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu zaidi cha joto kufikia hadi nyuzi joto 28 katika jiji la Kigali pamoja na Mombasa. Nakushukuru sana kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge.
Karibu tuendelee na Azam News. Mimi ni Mercy, nipo na Baron pamoja na Claudia anayetuongoza kwenye lugha ya alama. Ni nini kimejiri mitandaoni na wewe umetuandikia nini kwenye maoni yako? Anayo hapa Abu.
Sakata la mafuta limeendelea kutikisa maeneo mbalimbali ya nchi. Leo umesikia kuhusiana na taarifa hiyo kutoka Katavi, watu wakilalamika kwelikweli kukosa mafuta ambapo imekuwa na upungufu katika maeneo mbalimbali. Tuandikie maoni yako kuhusiana na taarifa hii, nini kifanyike, na wengine wakizungumza mengi kwelikweli kuhusiana na swala hilo. Wachache kati yao Wa kwanza ni Mirza Mtima, anasema wahojiwe wamiliki wa vituo vya mafuta ili serikali itambue shida ni nini. Kama hawana sababu za msingi basi waweze kuwajibishwa. Akiandika hivyo katika ukurasa wetu wa Facebook. Suleiman Dide anasema serikali iongeze mkazo kwenye hili, sio tu kutoa kauli kwamba kuna shida, basi wahusika wamalize ili Watanzania wapumzike na hii tamthilia, kuliko kila siku kusema mafuta yapo halafu uhalisia hakuna mtaani mafuta. Akituandikia hivyo. Menas Katembwa wa mwisho anasema kutoka Kamsamba, Songwe, suala la mafuta limekuwa ni donda sugu huko kwao. Anasema mafuta yanaletwa siku moja na siku ya pili yanaisha, madalali wananunua na kuwauzia kwa lita moja shilingi 7,000. Akiandika hivyo akiomba serikali pia iweze kuangalia. Kutoka huko Songea ametuandikia katika ukurasa wetu huo wa Facebook. Tuangalie taarifa nyingine ambazo zimechomoza mitandaoni, na hii inatoka katika ukurasa rasmi kabisa wa Rais Samia Suluhu Hassan. Amepata taarifa kuhusiana na taarifa za msiba za aliyekuwa imamu wa msikiti wa Idrisa hapa Dar es Salaam, ambapo Rais Samia katika ukurasa wake wa Twitter anasema kwamba amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Sheikh Maalim Ali, na akisema kwamba mwanazuoni mwalimu katika imani. Anatoa pole kwa waumini wa dini ya Kiislamu, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Ni ukurasa rasmi wa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumzia taarifa hizo ambazo pia umezipata mapema katika taarifa yetu ya habari. Na taarifa nyingine inatoka Wizara ya Elimu, wanasema kwamba Profesa Nombo ameitaka COSTECH kuwa na mfumo wa kuratibu tafiti. Na huyu ni katibu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo ambaye ameitaka tume hiyo basi iwe na mfumo madhubuti wa kuweza kuratibu tafiti mbalimbali na uweze kusomana na taasisi nyinginezo za serikali. Alikuwa huko Morogoro akizungumza nao pia. Tumalize katika ukurasa rasmi wa Bunge la Tanzania, anasema maafisa wa Bunge wametembelea ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na wametoa elimu kuhusu shughuli zinazofanywa na Bunge kwa wanafunzi wa shule za msingi za Bunge ambazo ni Mtendeni na Msimbazi za hapa jijini Dar es Salaam. Kutoka ukurasa wa Bunge hivyo tunamaliza na kurejesha kwa Masi pamoja na Barwan.
Shukran Abu. Binti mmoja mkazi wa kijiji cha Kibosho Kilima katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro ameuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwa katwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake. Mary Moshi aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 aliuawa kisha mwili wake kutupwa kwenye shamba la nyumbani kwao. Enos Masanja na taarifa zaidi.
Mauaji haya ya kutisha yamefanyika usiku wa kuamkia Jumatatu Julai 30, na watu waliotekeleza mauaji hayo walifika nyumbani kwa marehemu na kumpigia simu majira ya saa 3 usiku kisha kuondoka naye na kufanya unyama huo. Mwili wake uliokotwa kesho yake katika shamba la nyumbani kwao.
Yaani watoto wa shule walikuwa wanasema kuna mtu amefia barabarani, amefia hapo shambani kwa John Masumbuko. Sasa kwenda hivi nikakuta ni mwanangu.
Nimelisikia mida ya saa 4 nikiwa nyumbani tu hapo, nikaa kuna dada amenipigia na mtu nilikuwa naongea naye jirani yetu yuko kazini, tukawa tunaongea mambo mengine tu, akaniambia kuna tukio nimesikia limetokea Kirima huko. Nikamwambia nini? Akaniambia hujapata habari, hujaongea hata na mama ambaye ni mama yangu mzazi. Sasa nikamwambia hapana. Akaniambia mwa, nimesikia mdogo wako, mtoto wa mama mdogo amekatakata na mapanga.
Uongozi wa serikali ya kijiji unasema umetoa taarifa kwa jeshi la polisi na tayari uchunguzi umeanza.
Kwamba ni kitendo cha unyama, mtu amekatwakatwa kama mbuzi au kama ng'ombe anavyokatwa kwenye mabucha. Na tunaahidi kwamba tutajaribu kufuatilia mpaka tuhakikishe hao waliohusika na hichi kitendo wamekamatwa.
Tukawaambia wananchi jinsi kijiji chetu jinsi kilivyo kwenye uhalifu. Wale wageni wote wanaingia kwenye hiki kijiji wafike kwa wenyeviti wa vitongoji wajiorodheshe majina yao, hili na mwenyeviti wa vitongoji walete ofisi ya kijiji, tujue kwamba umekuja kwa lengo gani na unafanya kazi gani hapa.
Mwili wa marehemu umechukuliwa na makachero wa polisi kwa uchunguzi zaidi na unahifadhiwa na utahifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Naam, taarifa hiyo inatuhitimishia wasaa wetu wa Azam News. Tukukumbushe kwa muktasari yale tuliyokuwa nayo kwa usiku wa leo.
Una haki ya kukutana, una haki ya kuongea, lakini una wajibu wa kuheshimu haki za mwingine.
Hatukatai mseme yale mnayotaka kusema, lakini semeni kiungwana.
Chama cha Mapinduzi na wanaharakati wasisitiza siasa za kistaarabu katika kujenga hoja za kuikosoa serikali.
Gundua kwamba haya mafuta yalifika jana na yamekaa muda mrefu kituoni.
Doria yaanza kuwasaka wanaoficha mafuta ya petroli na dizeli.
Yaani kipindi tunamwambia shikeni hapo, alikuwa anashika, afu na waendea wengine unakuta washaenda na maji.
Watu 13 wahofiwa kufa maji ziwa Victoria huko mkoani Mara.
Na Ufaransa yatuhumiwa kupanga njama za kumkomboa rais wa Niger aliyepinduliwa wiki iliyopita.
Naam, kwa wale mashabiki wa kandanda basi jezi za Simba zile walizokuwa zilipandishwa mlima Kilimanjaro ndio zinanadiwa, majina ya viongozi zinanadiwa muda huu na wako live kwenye channel azamsports.
Zenye majina ya viongozi.
Ukihamia huko utaendelea kufuatilia, lakini pia kwenye channel nyingine za sports huko huko kipindi cha Mshike Mshike kinakujia hivi punde. Kwa kufuatilia masuala mengine ya habari na mengineyo vipindi, basi endelea kubaki hapa channel namba 108 ni UTV. Mimi ni Barwan Muhuza.
Mimi ni Meryl Simbaya.
Claudia Mwakatobe alituongoza lugha ya alama.
Usiku mwema.